Tumepita pita sehemu nyingi, tumefanya mahojiano, labda chama kinasemaje hadi hivi sasa?
Chama kinasema kwanza, uchaguzi huu ni mtihani mkubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na ile ya Zanzibar. Wananchi wengi wa jimbo la Amani waliamini kama leo watapata nafasi ya kupiga kura na kuchagua kile ambacho wanachokihitaji, lakini kwa hali ilivyojitokeza ni ile ile. CCM haitaki kubadilika. Tume za uchaguzi kabisa ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Watu wasohusika ndio wanapiga kura, wanahusika wapigi kura. Maiti zinapiga kura na wageni ndio wanaopiga kura katika jimbo la Amani na katika vituo, na wasimamizi wa uchaguzi wakiongozwa na huyu Safia, msimamizi wa mkoa huu wa mjini, ndio anasimamia kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi huu si huru wala si wa haki kabisa. Wapiga kura hewa wanashushwa kwa magari, wapiga kura hewa wanawekwa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kwa wazee, ofisi ya mkoa na maeneo yote ya faraja, wanapelekwa kwa magari na wanashushwa, wanakwenda kupiga kura.
Labda ushahidi wote mnao wa kuthibitisha
Ushahidi upo, mawakala wetu wameeleza ndani na kuonyesha hawa sio wapiga kura. Wale wasimamizi wanasema hawa wapige kura, hawa wapige kura. Wapiga kura wanaostahiki kupiga kura wanahangaishwa. Mzee, sogea hapa, huu ni mpiga kura wa jimbo la Amani na kitambulisho chake anacho hapa. Mpaka sasa hivi ameshindwa kuweza kupiga kura, ameshindwa kuweza kupiga kura yake. Kitambulisho chake hichi hapa. Mpiga kura halali wa jimbo la Amani huyo ananyimwa kupiga kura, lakini wahuni wanaoletwa kutoka nje ya jimbo wanapigishwa kura. Tunaiambia tume ya uchaguzi NEC na tawi lake la ZEC ambao uchafuzi huu unafanywa na vyombo vinavyohusika vipo vinaangalia. Tunawaambia wananchi, CCM na dola yake haijataka kubadilika kuhakikisha katika nchi hii panakuwa na uchaguzi huru na wa haki.
hili.